Vuna Daily inakuletea mizawadi kama yote ndani ya kapu la mazawadi. Piga nyota 150 nyota 80 alama ya reli kuvuna Daily.
Wahida Zafari ambaye amefika hapa kwa mkuu wa mkoa na malalamiko yake ni kuhusiana na mwanaume ambaye alifunga naye ndoa alafu akabahatika kupata mtoto mmoja, kuondoka na mtoto wake kwenda naye Uingereza, na mpaka sasa hivi tunapozungumza ana mwaka hajawahi kuwasiliana na mtoto wake. Lakini kingine anasema kwamba mwanaume huyo amemzuia kumiliki mali ambazo walikuwa nazo kwa pamoja, ikiwemo nyumba, lakini pia magari ambayo walikuwa nayo.
Majina naitwa Wahida Mohamed Zafar, ni mzaliwa wa Arusha na watoto watatu wasichana, ambapo mtoto wangu mmoja nimezaa na mzungu ambaye mzungu huyo anaitwa Paul Ulna. Tulioana mwaka 2012 na 11 na kubarikiwa kupata mtoto huyo ambaye anaitwa Jamia Ulna mwaka 2012 Disemba.
Okay. Mmedumu kwenye ndoa kwa muda gani?
Tulidumu kwenye ndoa kwa muda wa miaka 6, ambapo katika miaka 6 hiyo nimepitia changamoto kubwa na nyingi sana katika ndoa yangu hiyo na huyo mzungu, kwa sababu mzungu alinifanyia mambo mengi mabaya. Pia alijaribu kutaka kuniua mara kadhaa kwa ajili ya mtoto. Na niliendelea kuvumilia katika ndoa hiyo kwa sababu tayari nilikuwa na mtoto, na kama mnavyojua Tanzania wenzangu, maisha yetu, mimi ni msichana ambaye sijasoma, nimeishia darasa la 7 na familia yangu ni familia ya chini. Kwa hiyo nilikuwa nikivumilia mateso hayo yote kwa mzungu kwa sababu nilikuwa tayari na mtoto wake na nilikuwa siwezi kwenda popote na mtoto wa kizungu. Siwezi kwenda kwetu na mtoto wa kizungu. Kwa hiyo niliendelea kuvumilia manyanyaso hayo. Mwisho ikafikia pahali ambapo nikashindwa, kwa sababu mzungu alijaribu kuniua mara kadhaa, mpaka aliwahi kuniziba na mto kwenye pua usiku. Kwa hiyo niliona hapa kweli atakuja kuniua siku moja, na kuna siku alinipeleka mimi na mtoto wangu katika mlima wa Kisongo unaochimbwa Moram usiku saa 5, na alitaka kuniua kwa kutumia kisu nikiwa na mtoto. Shida yake tu ni kuninyang'anya huyo mtoto. Kwa hiyo baada ya kuwa pale, bahati nzuri palitokea majambazi, ikabidi tena aniingize kwenye gari na yeye kuingia kwenye gari na kurudi tena mpaka mjini na kuniomba sana kwamba nisiende kumshtaki na nini na kunidanganya kwa kunipa shilingi 500,000. Na mimi kweli sikuenda kushtaki popote kwa sababu nilikuwa bado nilikuwa nampenda na nilikuwa pia nahitaji kuendelea kukaa na mtoto wangu, nikiomba mtoto wangu awe na baba na mama, kwa sababu mimi nililelewa na mama tu, sikulelewa na baba. Kwa hiyo nilikuweko natamani sana mtoto wangu apate mapenzi ya wazazi wake wote wawili. Ndio kitu kilichonifanya niendelee kuvumilia, na kiukweli nilikuwa na mapenzi makubwa kwa huyu mzungu. Ndiyo, baadaye tulitengana, tulitenganishwa na mahakama, tulipewa mimi sijasoma sana, sijui sheria, lakini yeye ndo huwa alikuwa analeta kila karatasi kwangu. Aliniletea document akisema kwamba mahakama imeamua sisi tutengane, na katika kutengana tulisign, nilipewa karatasi nikasign kwamba tumetengana kwa muda wa miezi 6 ili kila mtu kuseto akili. Kwa hiyo katika hiyo miezi 6 mimi niliamua kwenda kuishi Dar es Salaam na mtoto wangu. Kweli alinipangishia nyumba Dar es Salaam na mimi nilienda kuishi Dar es Salaam na mtoto kwa muda wa miezi 6. Baada ya miezi 6 kupita nilirudi Arusha, alinitumia pesa na nikarudisha kila kitu Arusha na nikarudi Arusha. Niliporudi Arusha akasema kwamba sitaweza kwenda kuishi hapo nyumbani Kisongo, akanipangishia nyumba Njiro, nikawa naishi Njiro. Na alikuwa kila akitoka, kila baada ya siku 2 anakuja kukaa Njiro na siku nyingine anarudi Kisongo, kwa sababu kwenye nyumba yetu Kisongo pembeni ni ofisi. Ofisi zake ziko hapo hapo kwenye compound ya nyumba. Kwa hiyo nyumba ya kuishi na nyumba ya ofisi ni hapo hapo sehemu moja.
Kilichotokea ni kwamba baada ya mzungu kuchukua mtoto wangu kumpeleka Ulaya, aliniambia kwamba mtoto anaenda kwa miezi 6 kuwaona wazazi wake. Lakini kufika huko waliniomba kwamba mtoto aende shule huko kwa sababu hawezi kukaa miezi 6 nyumbani tu, na mimi nilikubali. Baada ya mtoto kuwa huko nikaambiwa nitaongea naye kwenye simu kila siku. Nilikuwa kweli nikizungumza naye kwenye simu kila siku, lakini baada ya muda kama wa wiki 3 nilianza kuambiwa kwamba mtoto atatakiwa anaenda shule atakuwa anachoka, niongee naye kila Jumamosi. Nikaongea naye kila Jumamosi. Baada ya hapo nikaambiwa mtoto anachoka, nikawa siongei na mtoto. Baada ya hapo mimi nikablokiwa kila mahali na mzungu. Baada ya kuanza kuwa mimi naulizia mtoto wangu, ikawa ugomvi. Mzungu mwenyewe mtoto hakai naye, mtoto nasikia anakaa sijui na rafiki wa mtoto wa kike wa mzungu huko Ulaya, ndo kapewa mtoto wangu anakaa naye, anaitwa Jema na mume wake anaitwa Wilson, wanakaa na mtoto. Kuna siku nikawa naongea na mtoto, mtoto akawa analia, ananiambia kwamba huyo Wilson huwa anamfuata usiku chumbani kwake, akawa ananiambia kwa Kiswahili. Lakini sasa nikawa nikiongea na mtoto na huyo dada wa kizungu amemsimamia hapo, mtoto anashindwa kuongea na mtoto wangu hajui Kiswahili sana vizuri. Basi baada ya hapo, kwa vile mimi kumuuliza mzungu, ikaanza ugomvi na matatizo na mzungu kuniblock katika simu zote. Kwa hiyo mimi nina mwaka na nusu sijawahi kusikia sauti ya mtoto wangu, wala sijui mtoto wangu yuko wapi, kwa sababu sijawahi kufika huko. Sijui mtoto wangu yuko wapi, sijui mtoto wangu kafa ama yuko hai, sijui. Ni kitu ambacho kinaniumiza sana, ni kitu ambacho kinanifanya akili yangu inakuwa saa ingine kama nafikiria mambo mengi sana na nahuzunika sana na nafikiria mambo mengi sana. Naomba Watanzania wenzangu, namuomba Mama Samia Suluhu Hassan, namuomba Mheshimiwa Makonda kama hivi nilivyokuja akanipa msaada huu, naomba azidi kunisaidia. Na kuomba sana Mama Samia, we ni mama, we ni mama wa wanyonge. Mimi ni maskini, nilikuwa sijui kama ukiwa maskini hata mtoto pia wako ulombeba tumboni miezi 9 unaweza kunyang'anywa kwa sababu wewe ni maskini. Mheshimiwa Rais, nakuomba unisaidie nipate mtoto wangu, kwa sababu we ni mama, we unajua uchungu wa mama kuwa mbali na mtoto wake, unajua uchungu wa mama kutenganishwa na mtoto wake.
Ana umri gani?
Ana umri wa miaka 11, ameondoka hapa akiwa na miaka 10, amefikisha miaka 11 mwaka jana Disemba. Mkuu wa mkoa ameniambia kwamba atanipa mwanasheria wa mkoa wa kwenye ofisi zake za mkoa ambaye ataweza kunisaidia kwa kesi iliyokuwa mahakamani, kwa sababu baada ya matatizo yote hayo mzungu alinifungulia kesi kwamba anataka full custody ya mtoto, na hakimu wangu na wakili wangu aliniambia kuhusu hiyo kesi na alinisisitiza kwamba tutashinda hiyo kesi, na aliniambia kwamba hatuwezi kumpa mzungu full custody ya mtoto. Na kesi hiyo ilienda ya custody na ya kwanza na tulishinda, mzungu akashindwa na kesi ikabaki pale 50-50 custody, kwa sababu tulikuwa na settlement agreement ambayo settlement agreement hiyo aliiandika mzungu yeye mwenyewe. Lakini baadaye baada ya kuninyang'anya mtoto na nini na kuninyang'anya kila kitu, sina, kaninyang'anya kila kitu mpaka nguo za kuvaa sina. Kila kitu changu kiko huko kwenye nyumba na amekataa kunipa kila kitu. Kwa hiyo baada ya hapo hiyo settlement agreement ilikuwa inasema kwamba mimi tutabaki na 50-50 custody ya mtoto, na settlement agreement ilikuwa haibadiliki. Lakini kwa vile mzungu ana pesa na anatumia pesa, ile kesi baada mimi ya kushinda mzungu alikata rufaa, na rufaa ya pili wakili wangu alinipigia simu. Wakili wangu aliponipigia simu akaniambia mpe mzungu full custody kwa sababu mtoto yuko Ulaya, hauko naye na hauwezi kumuona tena. Mzungu anataka full custody kwa sababu anaogopa akija hapa na mtoto wewe una 50 custody unaweza kumzuia mtoto hapa. Nikamuuliza, wewe mheshimiwa ndo uliniambia kwamba tusimpe mzungu full custody ya mtoto, kwa nini sasa hivi unataka mimi nimpe mzungu full custody ya mtoto? Akaniambia, oh, inatakiwa umpe kwa sababu wewe huna pa kukaa, huna nyumba, huna kazi, huwezi kumsomesha mtoto, huwezi kufanya nini. Nikamuuliza, mbona katika settlement agreement ilikuwa mimi tuwe na 50-50 custody na Majukumu yote ya mtoto ni kwake, kwa sababu anajua mimi sina kazi, kwa sababu mimi sijasoma. Mimi nilikuwa nafanya biashara na aliniambia nifunge biashara zangu ili nimlee mtoto wake atanilipa. Na kiukweli hakuwahi kunilipa, alinilipa mwezi mmoja tu, hakuwahi kunilipa tena. Kwa hiyo kuanzia hapo wakili wangu alinijibu kwamba kama hutaki kutoa 50 custody basi mahakama itafanya maamuzi. Na kweli baada ya muda mahakama kweli ilifanya uamuzi kwa sababu mzungu ana pesa na mimi ni maskini. Mzungu alitumia pesa zake na mahakama kweli ikafanya uamuzi ikampa full custody. Baada ya kumpa full custody, mimi nikamwambia
Full custody ukiwa na maana gani kwa mtu ambaye
kwamba mimi sina haki na mtoto.
kampa umiliki, yani umiliki wote wa mtoto, sio?
Ndiyo, umiliki wote wa mtoto umeenda kwa mzungu. Umiliki wote wa mtoto wangu umeenda kwa Bwana Paul Wulna. Kwa hiyo mimi sina haki yoyote na mtoto wangu. Mtoto ambaye nimemlea kuanzia tumboni mpaka nimemzaa mpaka kafika miaka 10. Baada ya mtoto kufika miaka 10, kwa kweli mimi nikaanza kuambiwa, nikaanza kusingiziwa baada ya mtoto kupelekwa Ulaya. Karatasi za mahakamani zikija zinaambiwa kwamba mimi nataka kunyang'anywa custody kwa sababu mimi nina kichaa, kwa sababu mimi ninatumia madawa ya kulevya, kwa sababu mimi sina pa kukaa, kwa sababu mimi sitaweza kumlisha mtoto wala kumsomesha mtoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Mama Samia, mimi nilikuwa nauliza kwamba ukiwa maskini, ukiwa mama ambaye hujasoma shule na huwezi kufanya kazi, nilikuwa sijui kama unakuwa huna haki pia na mtoto wako ambaye umemzaa kwa sababu wewe ni maskini. Lakini ni mtoto ambaye nimembeba tumboni na nimemnyonyesha na nimemlea kwa miaka 10. Miaka 10 mpaka namchukua miaka 10. Mtoto wangu mimi ni rafiki yangu, mtoto wangu mimi ni kila kitu changu. Leo mtu anakuja kuninyang'anya kwa kunisingizia mimi nina kichaa. Kichaa nimepata baada ya kunichukulia mtoto wangu akiwa na miaka 10.